Tuko na MOOD BELLA, afisa habari wa kamati ya Roho Mbaya. Mudi, tuko vizuri?
Kabisa kaka, mambo ni aje? Ah, fresh kabisa.
Shwari, mambo yanaenda. Tunaenda kwenye mchezo hapa dhidi ya mabwana mdogo ambao mmesema ni mchezo wa mazoezi. Tuanzie kwenye zoezi la hamasa. Limeanza leo kuanzia Karume mpaka mmehitimisha jioni ya leo, umeliona?
Alhamdulillah, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza hamasa salama. Mpaka hivi sasa pia tuko salama, ina maana tumehitimisha hamasa salama. Tumekuja katika mchezo wa FA dhidi ya timu ngumu kabisa. Japokuwa itakuwa ni mazoezi ile mepesi kwetu sisi ya TRA kutoka Kilimanjaro. Tuna imani timu imejiandaa vizuri, tutakuwa na mchezo mzuri. Wana Simba waje uwanjani, waje waangalie mechi nzuri.
Mko kwenye hamasa za kampeni ya kuelekea mchezo wenu wa mwisho wa makundi kwenye ligi ya mabingwa. Mnaelekea kwenye stage ambayo mmeizoea. Kama mnafanikiwa inakuwa ni inaingia kwenye listi ya timu tano ambazo zimeingia mara nyingi zaidi robo finali barani Afrika. Kama wana Simba mnajivuniaje?
Alhamdulillah, kwanza tunashukuru katika hilo, na pia ndio dua tunazoziomba kama wana Simba, tuwe katika timu tano ambazo zishaingia robo finali mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Unapoambiwa timu tano Afrika sio jambo dogo, ni timu tano Afrika ambazo zishazoea kucheza michuano hiyo. Sasa ukiwepo Simba ni mojawapo kutoka Tanzania, Afrika Mashariki, ni jambo la kujivunia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, tutakuwa na mechi ni ngumu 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 mno, ila tuna imani timu itajiandaa vizuri, tutapata matokeo ambayo yatakuwa ni bora ya kuweza kutufikisha hatua hiyo ya robo finali kwa mara ya tano. Ndio, tunaomba Mwenyezi Mungu wachezaji waamshe salama, timu iamke vizuri, wachezaji timize majukumu yao. Sisi kama mashabiki lengo letu kubwa ni hilo, kujitokeza kwa wingi uwanja Benjamin Mkapa mpaka saa 12 jioni tutashafunga mageti, anze kufungwa kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja saa 3 kamili, sisi hao robo finali.
Sawa. Umetaja ugumu wa mchezo unatokana na kisasi kutokana na mpinzani mnayecheza naye tayari alishawahi kuwaharibia mipango nyakati fulani hapa, au inatokana na ile kauli ya afisa habari kwamba mnacheza na timu zaidi ya moja?
Yes, yote hao ni majibu sahihi. Kwanza tunacheza na timu zaidi ya moja, pia tunacheza kwenye kulipa kisasi. Pia hata Jwaneng Galaxy kama uliona tunaenda kucheza kwake tumepata sare, haikuwa sare nyepesi, ilikuwa ni sare ngumu. Ina maana kwa miaka ya karibuni mitatu minne, ukiziongelea timu bora na timu imara Afrika lazima Simba utamtaja. Jwaneng Galaxy anapokuja kucheza na kuna kama siku hii itakuwa ni finali yetu kwetu. Sisi tunahitaji matokeo ya aina moja, mwenzetu anahitaji matokeo ya aina yoyote kwake itakuwa ni mazuri. Akipata sare vizuri, akishinda itakuwa ni vizuri zaidi. Ila sisi tunahitaji tokeo hilo, ushindi tu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, dua za Watanzania, dua za wana Simba, dua za wote wanaoombea mema Simba. Tuna imani tutashinda siku hiyo, siku ya Jumamosi tarehe 2 Benjamin Mkapa Lupaso.
Timu kubwa kama Wydad iko kwenye nafasi tatu za ubora Afrika. Wanadai kutuma wawakilishi kwenda kutazama mchezo wenu. Imefikia level mnaogopwa kiasi hicho au kunaweza kuwa na namna ambavyo wana wasiwasi sana na mchezo wa Benjamin Mkapa?
Yes, Simba nimekwambia katika miaka ya karibuni hii mitatu, ukianza kuhesabu timu kwa vidole, yani tuanze hichi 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 na hichi, yani kati ya hichi au hichi lazima utamtaja Simba. Sijui umenielewa? Lazima Wydad ataogopa tu, na maana utaanza Al Ahly, sijui Mamelodi, Wydad, utaruka Simba si, yani lazima utamtaja Simba kwenye hizi vidole hivi vitano tu. Lazima Simba utamtaja, lazima Wydad aogope. Lazima Wydad ajue naenda kucheza, lazima Wydad ajue sasa kwamba hawa Simba ni timu ya namna gani? Inakuwaje Simba sasa inanisumbua? Angalia Wydad anakuja mwaka jana Wydad anatutoa sisi ni kwa penati. Dar es Salaam kafunga goli moja, wao kashinda goli moja. Ina maana kama tungemaliza mechi Dar es Salaam kama safari ilivyokuwa, kwake anapata goli moja, Dar es Salaam anapigwa mbili. Shughuli ilikuwa imeisha. Wydad anaogopa tu upangaji wa matokeo. Lakini na katika miaka ya karibuni sidhani kama Simba inaweza kuwa ni timu kati ya timu moja ya wapangaji wa matokeo. Sisi hatuko hivyo. Sisi tunaamini katika kucheza, tunaamini uwanjani. Tunaamini tutamfunga Wydad, tunaamini tutamfunga Galaxy. Wydad acha atume washabiki wake, atume wawakilishi wake kama alivyosema msemaji wa Simba Ahmed. Sio watume wawakilishi tu, waje wa Morocco wote. Jwaneng Galaxy, Lupaso anapasuka vizuri tu kaka.
Amepewa Inonga heshima ya kuifikisha timu yake ya taifa ya Kongo kwenye hatua ya nusu fainali. Nyinyi kama mashabiki kwa upande wenu mmelipokeaje siku hiyo kumheshimisha Henock?
Kama mashabiki kwanza tunamheshimisha Inonga kufika uwanjani kwa wingi. Ndio maana nao tumeanza hamasa leo Jumatano, tutakuwa na hamasa kesho Alhamisi, Ijumaa hamasa, Jumamosi ndio siku ya tukio yenyewe tutaanza pia, tutakuwa na hamasa ndogo ndogo za mtaani zile, ndugu yangu wewe vipi? Tiketi unao? Tiketi twende uwanjani, kwamba twende kama mheshimishe HENOCK INONGA. Na ndio maana kwamba mpaka saa 11 jioni uwanja utakuwa tayari ushajaa. Kikubwa kwa HENOCK INONGA, atambue Watanzania wote, mashabiki wa Simba wote tuko nyuma yake. Tuko nyuma yake kwa sababu gani? HENOCK INONGA tayari mchezaji mkubwa. HENOCK INONGA amezima mechi ya nusu finali. Sijui unanielewa?
Dhidi ya washambuliaji hatari. Tunapoongelea washambuliaji hatari tunamzungumzia mtu anaitwa Sebastian Haller. Sebastian Haller anacheza Dortmund, Borussia, Ujerumani. Unawazungumzia wale kina Fofana, sijui kina Sangare, ni wachezaji wakubwa wakubwa wakubwa. Wakubwa atakayopata kutoka kwetu. Yeye kama beki azuie, sisi kama mashabiki tutamshangilia kwa nguvu, tutimize lengo letu kubwa la kwenda robo finali kwa mara tano mfululizo. Mwenyezi Mungu amwamshe salama, awe na mchezo ambao utakuwa ni bora, bora zaidi, kwa sababu ni mchezo ambao unaenda kuweka rekodi pia. Yes, kama wanavyosema kwamba ni kati ya timu tano Afrika zinazocheza robo finali mara nyingi, basi HENOCK INONGA ndo kapewa mchezo wake, yeye ndo atakuwa mgeni rasmi. Sisi tutamheshimisha kwa kuja uwanjani, atuheshimisha tupe matokeo ambayo yeye kushirikiana na wachezaji wenzake watupe matokeo bora ya kuweza kutupeleka nusu robo finali.
Msemaji pia anatamani kuona matawi mnashiriki zaidi kwenye mchezo husika. Tumezoea kamati ya roho mbaya, tarumbeta kawaida na mengine mengi. Tutegemee msimu huu kwenye mchezo wa kisasa mkaja tofauti zaidi.
Yes. Kama kamati ya roho mbaya. Sasa hapa naongea kama kamati ya roho mbaya sasa. Maana tulikuwa tunaongea Simba kwa ujumla. Kwanza kama kamati ya roho mbaya, alhamdulillah tunashukuru tumejiandaa vizuri. Tuna tarumbeta letu la Malaika, Malaika Classic OG. Tutaanza nao kesho kwenye hamasa, kwenye vituo vya kwenye mwendokasi. Baada ya hapo Jumamosi rasmi tutatokea tawini kwetu Tandale. Kutoka Tandale mpaka Taifa tutakuja kwa miguu. Ila tutakuwa tuna gari zaidi ya tatu Costa zipo za mashabiki. Yaani kwamba zinatusindikiza uwanjani. Sio kwamba tutakwamba hatuna nauli ya kupanda gari, hapana. Ila tutaamua sasa, tunaamua kupitia kijiji cha mtaani kilichoko mtaani. Ina maana kama unaona MOOD BELLA anatembea kutoka Tandale mpaka uwanja wa Taifa, lazima utahamasika, utajiunga kwenye msafara wetu. Ukitaka kupanda gari utapanda, ukitaka kutembea kwa miguu na tarumbeta lipo. Kwanza sidhani kama unaweza kupanda gari. Ndio maana kwamba tuna gari mpaka gari zishajaa gari tatu, ila watu wote wako kwenye gari tatu waisha ahidi wanatembea kwa miguu na tarumbeta liko nyuma yao. Itakuwa ni fagia fagia, kusanya kila aliyebaki nyumbani toka Tandale, tunavuka wilaya mbili, wilaya tatu, tunaanza wilaya ya Kinondoni, tutakuja wilaya ya Ilala, tutakuja wilaya ya Temeke kwenye mchezo wenyewe husika. Tuna imani tutakusanya kijiji chote, tutakuja nacho Taifa. Kama kamati ya roho mbaya tutapatikana uwanja wa Taifa siku hiyo pale pale maeneo yetu ya kujidai, nyuma ya goli la kaskazini, chini ya TV. Tutakuwa na watoto malaika pale, tutakiamsha sisi tunashangilia dakika ya kwanza mpaka pale refa anapopiga filimbi kumaliza mchezo.
Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba kwenye swala la usafiri unachagua wewe utembea au upande basi.
Yes, kwenye swala la usafiri sasa utaamua upige kama msemaji wa Simba Ahmed Ally anatembea, wewe nani mshabiki wa Simba usitembee? Basi tutajumuika na wana Simba wenzetu, tutatembea mguu kwa mguu, ado ado mpaka tutafika uwanjani kuanikiza. Hiyo yote ni kunini? Yote ni kuanikiza. Sio kwamba